Chukua mkopo wa shilingi milioni 3 tu.
Wewe uchukua kwenye SACCOS?
Kwenye SACCOS.
Mkopo wa milioni 3.
3.
Alafu
Kampuni ya Magwembe nikiwa ndani ya marejesho.
Wakati unaendelea kurejesha
Wakaja kuuza nyumba.
Wakaja kuuza nyumba yako. Yenye thamani ya shilingi ngapi?
Milioni 50.
Yaani mkopo wa milioni 3 wanaenda kuuza nyumba ya milioni 50. Ni wakina nani?
Kampuni ya Magwembe.
RPC yuko wapi?
Tumemkamata huyo mtu, yuko hapo.
Kamata, tia ndani.
Mashauri yanaonekana kuwa mengi hapa katika viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo wananchi wa kada mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kutoa malalamiko yao katika wakati huu. Kisa ambacho kinaonekana kuzua mjadala hapa ni cha huyu mzee aliyoko pembeni yangu hapa, ambaye inadaiwa kwamba nyumba yake yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 imepigwa mnada kwa deni alilokuwa anadaiwa la kiasi cha shilingi milioni 3.
Ya changamoto ambayo tumekutana nayo hapa kubwa ni mtu amenunua ardhi, anamtumia mtu huyo huyo ambaye amenunua ardhi kwake kumwandalia mkataba. Unatumia taasisi hiyo ya benki, wanasheria wa benki na maafisa wa benki hao wao wanakuandalia mkataba, au wa microfinance hao wao wanakuandalia mkataba. Anatakiwa mtu mwingine wa pembeni ambaye ni mawakili wa kujitegemea, kama ambavyo mkuu wa mkoa amefanya hapa, ametuleta sisi mawakili wa kujitegemea kushauri masuala yahusiana na sheria na kuangalia taasisi zake kama third party.
Kule unayemjua ana jambo, ana shida, ana changamoto, iwe ni ya watoto, iwe ni makosa ya jinai, chochote kile. Na hapa tumeshajipanga kikamilifu. Na ndio maana lile jambo ambalo linaweza kutatulika kwenye mamlaka ya kiserikali, ya kiutawala, tunaliamua hapa hapa. Hata kama una kesi mahakamani lakini huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, huelewi mwenendo wa kesi unavyokwenda, na yawezekana wewe ni maskini, ni mama mjane, ni mtoto yatima, ni mzee. Nimekuandalia wanasheria bingwa, tutaenda nao mahakamani kutetea haki yako.
Visa na mikasa ni vingi hapa na kimojawapo ni hiki cha huyu.
Nilifiwa na mume wangu. Mume wangu alibahatika kujenga nyumba. Tulijenga nyumba mimi na yeye. Kiwanja alipewa na kaka yake. Lakini baada ya yeye kufariki, kaka yake alibomoa ile nyumba.
Ni siku ya awali kati ya siku tatu zilizopangwa kwa ajili ya usikilizaji wa kero na changamoto mbalimbali kwa wakazi wa mkoa wa Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.